Mbele ya Hatuboy Media hapa hakuna siri tena. Kwa wale wa Mbeya, kwa wale wadakuzi walikuwa wanatamani sana kujua vipi penzi la Dvoice na Luludiva liliishia vipi na ikawaje, kwa sababu kumekuwa na trending story ambayo kwa sasa imekuwa ni hot news na exclusive kabisa. Nitakupa data zilizo za kweli na data ambazo nafikiri utanielewa vizuri. E bwana, miezi kama minne nyuma ama mitano bwana, penzi la Luludiva pamoja na Dvoice lilikuwa linashamili vizuri na walikuwa wakidate pamoja, maisha mengine yakawa yanaendelea, licha kwamba ilionekana kwamba hata kwa miezi ya nyuma sana, yani penzi la Dvoice na Luludiva liliweza kushamili. Kia kipindi katika post za Luludiva watu wakawa wanajaribu kufuatilia muonekano wa Luludiva ukaonekana kama umebadilika. Kuna watu wengine wakawa wanahisi ni mimba, yani kila mmoja aliamini kwa upande wake, kwa sababu ilifikia kipindi kuna baadhi ya watu wakawa wanadai kwamba labda Luludiva amefanya plastic surgery ya utumbo ama pengine kuna tatizo ambalo labda linamkumba. Yani kila mmoja akawa anazungumza kwa upande wake, na hivi sasa watu wameendelea kuunganisha matukio baada ya kugundulika mwana Dvoice ana mtoto na mtoto huyo ameweza kumweka hadharani. Mtoto unayemwona hapo, huyu ni mtoto rasmi kabisa wa Dvoice, na yeye kama yeye anamtambua kama ni mtoto wake. Shida inakuja kwa nani ni mama yake, kwa sababu hapa ndo kwenye swali ambalo lina kizungumkuti sana, kutokana pia na ukaribu ambao umeweza kuonekana na baadhi ya matukio, watu wakijaribu kuyanasa na kuona kabisa kwamba kuna asilimia kubwa endapo kama hili swala litakuwa haliko exclusive na litakuwa bado halijakaa sawa, basi nafikiri Luludiva pia anaweza akawa anahusika kwenye namna moja ama namna nyingine ya kuwa na mtoto na Dvoice, kwa sababu ni swala ambalo lilijaribu kufichwa sana hata kipindi ambacho Dvoice na Luludiva walikuwa wanadeti, lakini pindi walipokutana na kamera walikuwa wakijifanya kwamba wao ni kaka na dada, na kila mmoja alikuwa anakanusha kutembea na mwenzie. Ukisikiliza interview za Luludiva hakuwahi kukubali kwamba yeye ana date na Dvoice, na pia ukienda kwenye interview za Dvoice hakuwahi kuzungumza kwamba yeye alishawahi kudeti na Luludiva. Lakini back in the days ukijaribu kurudisha miezi nyuma, ni kwamba ni swala ambalo pia liliwezekana zaidi ya miezi 6 nyuma, ambalo lilionekana kabisa kwamba Dvoice na Luludiva wapo kwenye mahusiano, na ikafikia kipindi baada ya kama miezi miwili kasoro ikaonekana kwamba labda pengine kuna dalili nzuri kutoka kwa Luludiva kwamba huenda akawa na mimba, na ndio maana pia kukawa na ukimya wa muda mrefu sana, hatukuweza kuona Luludiva akiwa anahangaika na project za nyimbo, yani akajikuta kama ni mtu ambaye pia ameingia kwenye mdomo wa mamba ambao bila shaka mashabiki wakawa wanahisi kabisa kwamba ni kweli ana mimba. Lakini suddenly juzi kati tu ambavyo nafikiri tayari Dvoice ameweza kumweka mtoto wake hadharani. Sasa imekuwa ni ishara ambayo watu wakawa wanazidi kuunganisha matukio na kuona kwamba isije ikawa mtoto huyu ni mtoto wa Luludiva. Lakini kwa kuwa tuko pamoja na tunaendelea kufuatilia zaidi kwa kina, nafikiri ni swala ambalo pia huenda likawa liko 50 kwa 50, lakini kiuhalisia exclusive, huyo ndo mtoto wa Dvoice Mnyama kutokea lebo ya WCB. Tukutane kwenye comment.